Mtazamaji wa TBC1, tuko nawe tena katika kipindi maarufu kweli kweli, kimekuja na moto mkali wa gesi. Kipindi cha Kata kwa Kata, kipindi tembezi kinatoka kata moja hadi kwenda nyingine. Bado tunaendelea kusalia katika kata ya Buza kwa Kidagaa jijini Dar es Salaam, ni katika wilaya ya Temeke. Hii ni miongoni mwa wilaya ambazo ni nyeti katika uchumi wa nchi hii. Leo hii tunaenda kuangazia miaka 25 ijayo, tunataka Tanzania iwe ya aina gani? Hapa nazungumzia maandalizi au kuendelea kutoa maoni kwa kuboresha dira ya taifa ya maendeleo 25 mpaka 50. Utakumbuka kwamba mwakani kuna uchaguzi mkuu utakaoingiza rais mpya, madiwani pamoja na wabunge. Lakini je, tunafikaje mwaka 50? Mimi naitwa Tuma Dandi, lakini niko na
Mimi ni Maulid Kambaya, nikwambia kwamba tunabebwa na msemo wa wahenga kwamba tembea uone, lakini pia mtembea bure si sawa na mkaa bure. Unapotembea utabaini mambo mengi. Nasi tumekuja hapa Buza kwa Kidagaa ili basi kufahamu mambo mengi kuhusiana na yale ambayo tumeyazungumza, ama Tuma Dandi amekwambia dira ya maendeleo ya taifa 25-50, lakini pia uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Tupo na wakazi wa maeneo haya, watatuambia wamejipanga vipi, ama wakisikia dira ya maendeleo ya taifa wanaelewa nini, lakini pia umuhimu wa serikali za mitaa kwa maana uchaguzi, lakini pia umuhimu wa uchaguzi mkuu. Vijana wengi wamekuwa wakihisi kwamba wao kazi yao ni kwenda kupiga kura tu, lakini pia kuna wengine wanahisi kwamba kupiga kura ni kazi ya wazee, wao hiyo sio jukumu lao, mpaka wakizeeka nao ndio watafika muda wao wa kuweza kupiga kura. Yote hayo tutatazama hapa kupitia kipindi hiki Tembezi, kipindi ambacho kazi yake kinazurura sana, lakini kinazurura kikija na suluhisho ama majawabu ya mambo mbalimbali. Karibu tuwasikilize wadau wa maeneo haya wakizungumza nasi kuhusiana na hili ambalo tunalitazama kwa siku hii ya leo.
nani anatufungulia dimba?
Hapo
Mimi naitwa Saidi Abdalla Peleo. Hili neno mnalozungumza la nini, dira ya maendeleo, tulio wengi hatulijui, na leo itabidi mtatafsiri nyinyi kwamba maana yake ni nini.
dira ya maendeleo ya taifa.
Tungeelewa hilo neno likoje, itakuwa vizuri sana, tutalifanyia kazi.
Haya, Peleu anasema dira yeye haielewi.
Mzee wangu nataka nimpe mfano. Tunapojenga nyumba kwanza tunaijenga hewani. Hewani kwa maana ya kufikirika kwenye akili yako.
Ya kufikirika.
Nataka kujenga nyumba ya vyumba viwili, vitatu, vinne, vitano, 10. Tayari unaiweka akilini ile nyumba naiona pale ina vyumba viwili tu, lakini pale nitaongeza baraza bwana. Lakini maisha yamebadilika, pale nitaongeza jiko. Lakini kujisaidia tena nje, tutakuwa pia na choo humu ndani.
Tuma Dandi, ukitoka inawezekana mtu akawa hana fedha ya kujenga nyumba. Unapotaka kuweka maisha unataka kuwa na mwenzako. Mimi nimepanga mwaka huu kabla hujaisha huu, mimi nataka nioe. Nitaishi maisha gani? Maisha yetu ni haya. Mtoto wetu asome hapa, aje ende hapa. Yote hayo ndio mule mule ambao tunatazama dira. Mipango.
Tunataka mipango iweje katika kipindi cha miaka 25 ijayo? Mimi naweza nikasema okay, tunataka watu wote wenye ulemavu wasilipe kodi. Tunataka watu wote wenye ulemavu watibiwe bure. Tunataka kina mama wajawazito wapate huduma za bure kabisa, yani hamna sijui uje na kanga uje na nini uje na nini, hapana. Kwa hiyo haya ndiyo mawazo ambayo tunataka kuyapeleka kwenye dira ya taifa ya maendeleo. Bado una jambo au niende kwa mwingine?
Bado na jambo kidogo.
Haya, haya.
Karibu sana.
Bana, mimi mstaafu. Serikali naona sisi watu wastaafu tumetumikia sana serikali na tumefanya kazi sana kubwa nyingi sana, lakini baada ya kustaafu unaona serikali sisi haitufanyii lolote na haitujali chochote kile. Tumekaa tu tunaumia, na wengine wamekuwa wanakufa, wengine wanafanyaje wanafanyaje. Tunaomba serikali itufikirie sisi wastaafu itufanyie nini. Basi ndio lengo langu hilo.
Kwa hiyo dira ya maendeleo ya taifa kwa mwaka 25-50 iwatazame wastaafu kama walivyokuwa wakitumikia taifa, pia basi iwatazame hata mara baada ya kustaafu, mambo yao yapate kuwa mazuri.
Ehe, ndio. Sasa.
Asante sana. Mwingine?
Mimi katika kuelekea uchaguzi wa jina naitwa John Lukuwe.
Katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali kuu, ni kweli wananchi wengi wakati mwingine hatuendi kupiga kura. Tunasema nikienda kupiga kura ya nini? Maisha yenyewe ndio yale yale, barabara hamna huko kwetu Kidagaa na nini. Alafu unaenda kumchagua mtu anakula yeye tu. Lakini sasa wakati nadhani umefika. Tunajua tulikuwa na viongozi wetu waliopita na sasa hivi uchaguzi mpya unakuja. Kama sio wewe basi nenda ukapige kura kumchagua mwingine ambaye wewe unaona anafaa. Lakini tunajua kama viongozi wale waliokuwepo wanafaa, basi twende tukawapigie kura, maana anajua kwamba hawatakuwa wenyewe tena kwa kipindi hiki, lazima kuna watu wengine tena watajitokeza. Lakini naamini pia katika, kwa mfano kama mtaa wetu wa Kidagaa, kuna wasomi wapo, kuna wasomi wengi. Kuna wasomi wengi, sio kama wa darasa saba tu, wasomi wako wengi. Basi wagombee, maana inawezekana pengine hata haya mambo ya barabara wakati mwingine anakosa msukumo kwa sababu hatuna viongozi wenye upeo mkubwa sana, au labda anajua mimi nikienda kuonana na mkuu wa wilaya pale, mkuu wa mkoa na nini, labda nitachukuliwa hatua. Unaona, kwa hiyo tunaomba watu wenye uwezo wa kusimama na kugombea nafasi mbalimbali basi wajitokeze katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa serikali kuu, madiwani, wabunge na kadhalika. Lakini la pili katika maendeleo, kama nilivyosema kwamba kuna vijana wengi wamesoma. Ukiangalia mtaani kuna watu sasa hivi, mzee amesema hapo kwamba wao wameshastaafu, lakini kuna vijana mpaka leo hii wanafanya kazi za kujitolea. Kuna walimu katika mtaa wetu, tuna madaktari. Mtu amemaliza, ana degree, amemaliza labda wapi Benjamin, amemaliza Muhimbili, amemaliza Bugando, lakini ana miaka 3 na ushahidi tunao, mtu bado anajitolea. Lakini huyo mtu anayejitolea, fikiria kama daktari anatibu, anahudumia wananchi, anahudumia raia, lakini ana miezi 2 labda hajapata stahiki zake, ile ile kiasi cha kujikimu kile, sidhani kama kunaweza kuwa na maendeleo. Kwa hiyo niombe tu serikali kuu, na hasa tunaposikia kule bungeni mara nyingi wanasema kwamba hawa wanaofanya kazi ya kujitolea watapewa kipaumbele katika ajira, lakini mwisho wa siku tunaona kama ni maneno ambayo yanaishia kwenye lile jengo, hayatekelezeki. Sababu ni nini? Lakini tunasikia watu wanaajiriwa, watu wanaanza kufanya interview, lakini miaka 3 anajitolea bado hajaajiriwa na nini. Sasa kama kulikuwa anatakiwa afanye maendeleo, maendeleo hayawezi yakaja namna hiyo. Kwa hiyo tunaomba serikali kuu iangalie hao watu wanaojitolea katika mitaa yao, katika mikoa yao, waweze kuwaajiri, mwisho wa siku walete maendeleo. Asante sana.
Na umezungumzia kwamba wale watu ambao wanahisi kwamba wana sifa wajitokeze wagombee. Ukijifanyia tathmini unadhani wewe hautoshi kuwania nafasi yoyote ile? Kwa ufupi kabisa.
Yaani kila mtu anajiamini kwa nafsi yake.
Wewe sasa kwa nafsi yako hautoshi?
Najiamini.
Kwa hiyo utakuwa miongoni mwao. Ila usipige kampeni.
Inawezekana bado kipindi hakijafika.
Inawezekana. Muda bado. Ehe, hapa.
Kwa jina naitwa Mohamed Kinunga, mkazi wa Buza kwa Kidagaa. Kwa kweli mimi nazungumzia sana swala la miaka 25 ijayo. Wabunge wetu wanakuja kwa sababu ya barabara, wanakuja kwa sababu ya maji, ionekane ifikie mwisho baada ya miaka 25, isirudie tena kusema eti miaka naingia ubunge nitawatengenezea barabara, sijui naingia ubunge nitawawekeni maji. Ili swala naliomba liwe mwisho miaka 25 ijayo, ionekane imeishia, watafute changamoto tu zingine. Kwa sasa hivi, kwa mfano kama sasa hivi kuna ndugu zetu wengine hawa walaunga sijui nini, nayo kwa kweli nalo hili natakiwa liishe. Viongozi wanaokuja wapambane nalo kuhusu swala la unga wala unga au sijui wavuta bange sijui nini, wale watu naomba miaka 25 ijayo yani nalo liwe limeisha kabisa. Kwa hiyo viongozi tunawaomba viongozi wanaokuja kwa sasa hivi wafanye mchakato sana kuhusu mambo haya. Mtu anakuja ubunge, oh, mimi siwezi, mkinipa kula nitawatengeneza barabara hii, nitawawekeni maji. Yaani hili swala kwa kweli inakuwa kero sana kwa sisi. Kwa hiyo sisi wanatufanya kila siku daraja, daraja lao, barabara, daraja, maji, daraja sijui. Yaani kuna changamoto nyingi sana. Tunaomba hizi changamoto ziishe, ifikie mwisho kwa sasa hivi.
Asante. Hivi kiongozi mwenye sifa utamtambuaje katika eneo lako?
Maulidi, na kabla hilo lako, naona kama kuna wana ni rushwa kumwahidi mtu kitu nadhani kaina fulani ka rushwa rushwa, vijitakrima fulani hivi.
Wataka ngombee? Zawadi, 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 zawadi. Takrima.
Kwa hiyo vife hivi bwana, anavyosema huyu bwana, vife hivi vitu vya kuja kutuahidi, oh, tutawaletea maji, tutawaletea maji.
Kabisa.
Haya, ulikuwa unasema
Kiongozi mwenye sifa ambaye atakuvusha unamtambuaje? Mama kanyosha mkono kimoyomoyo, lakini hajadhihirisha.
kiongozi. Aha, mama,
Mrs. Mrema.
aha, mpe kisemeo.
Kanyosha kimoyomoyo. Ni vipi unamtambua kiongozi bora ambaye atakuvusha? Kamata. So ushapiga kura mara kadhaa?
Eh,
Kwa hiyo unakwenda kupiga kura?
kwa sababu mnamtaka kiongozi sahihi.
Vipi unamgundua kwamba huyu atanivusha? Karibu.
Atuvusha anakuwa na upendo. Na
Sogeza maiki mdomoni, jitambulishe.
naitwa Sina Makata. Kiongozi unamtambua kutokana na kazi zake anazotufanyia mtaani na hoja zetu, anakuwa anatusikiliza kama bwana mwenyekiti wetu hapa.
Sasa huyu unamzungumzia kiongozi ambaye tayari ni kiongozi.
Aha.
Nakuja kamba mimi hapa sijawahi kuongoza, lakini namwaga sera zangu, mnipe nafasi huu mtaa Kidagaa, mimi ndio niwe kiongozi wenu. Unanitambuaje kwamba huyu janja janja?
Maneno yanakuwa mengi afu vitendo vichache. Kwa hiyo tunakuwa tuna huyo mtu tunamuona sio. Sasa kama wewe hapo tangu umekuja unatuhamasisha, yani tumekukubali, watu tumeacha shughuli zetu tumekuja, inabidi watu kama hao ndio sisi tunawataka.
Ala.
Eh.
Nimeisha, ujipange. Mama kanyoosha pale, mpe.
Kwa jina naitwa Husna Abduli.
Simama Husna.
Kwa jina naitwa Husna Abduli. Kiongozi ambaye kama yaani ambaye alokuwepo au tuseme ndo anatarajia kutoka madarakani. Alituahidi ahadi ambazo si salama, si za kweli. Nyingi tu katuahidi hivi na vile, lakini hatimaye na mwisho wa siku mikutano kama hii hayupo. Mara anaumwa, mara hivyo, matatizo hayaishi. Kwa hiyo hiyo ni kero na inatuuma mpaka kesho. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu, maana kuongea kwa mtu sio utendaji wa kazi. Unaweza ukaongea lakini mwisho wa siku hauna chochote. Kwa hiyo tunaomba kiongozi bora kwa Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atuletee kiongozi bora mwenye upendo na sisi raia zake au wananchi wake, kero zetu azisikie, malalamiko yetu, kilio chetu akisikie, na ajali wateja wake ambaye tuseme wananchi wake. Chochote tunachozungumza atusikilize. Ambayo kwa kiufupi labda kama Shabani Ramadhani ni mtu wa watu. Kwa hilo tunamsifu sana, Mwenyezi Mungu ambariki na azidi kumweka.
Lakini usimpigie kampeni, muda bado.
Yaani hata kama itawaje.
Usimpigie kampeni, utamvuta, sio kamponza, usimpigie kampeni, muda bado.
Sasa sitampigia, ila na kiongozi bora ambaye tunayemtaka labda kama ni diwani.
Zungumzia kwa ujumla kiongozi bora.
Yaani binafsi alishakaga madarakani. Na sasa hivi tunaomba kama wote tutashirikiana pia, japokuwa unasema tusimpigie kampeni. Ila mwenyewe anajua popote alipo Bwana Ali anaitwa.
Ndio kampeni sasa unaanza.
Yuko vizuri, yuko vizuri, lakini James bwana katuangusha sana.
Na miongoni mwa watu ambao wamekumbwa na changamoto mbalimbali ni wanawake.
Atusamee.
Wanawake wamekuwa na changamoto kadha wa kadha. Ukatili upo kwa kila sehemu, lakini wanawake wamekuwa wakiathirika sana katika swala zima la ukatili wa kijinsia. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa na kuelekea uchaguzi mkuu, tunahitaji viongozi wa namna gani kuja kupambana na swala hili? Mpe bibi hapa, bibi hajaongea. Bibi hapa, ehe, bibi. Simama bibi, jitambulishe.
Mimi kwa jina langu maarufu naitwa Mama Semeni wa Lulenge. Jina maarufu, ukienda Tandika ukiniuliza utanipata, lakini kikutajia jina langu huwezi ukanifahamu.
Ehe. Naam.
Lakini jina maarufu ni hilo.
Ambao ni lipi? Ambao kamili kamili ni lipi hilo?
Jina langu kamili mimi naitwa Sabina Zuberi Ndona.
Naam, karibu.
Ndiyo malalamiko yangu hospitali, tukienda hamna huduma, tunapewa panado, nenda kanunue duka la madawa, dawa hapa hatuna, kila siku. Matokeo yake mimi kwa kweli nimeasi Buza, siendi, bora nifie ndani.
Mama, bibi, naomba nikusogelee kabisa nikae na chini.
Ndiyo
Kwanza nikupe pole kwa kadhia hiyo. Unapokwenda ukiwa unaumwa unaambiwa dawa, ni nani hasa ambaye anakuambia dawa hakuna hospitali?
madokta pale ukienda nakwambia dawa hizi hamna, kwa hiyo ninapewa panado kila ninapokwenda. Matokeo yake nikaenda wapi? Vituka kule nani,
Yombo.
nikaenda Yombo, nikawa na matatizo makubwa kule, ndio nikagundulika, nikapelekwa kwenda kupigwa picha, kila kitu tena bure.
Naona sikutolewa hata hela, nikahudumiwa kule nikarudi. Lakini Buza nilipokwenda nakwambia toa 25,000 tukupige picha. Sikuhudumiwa. Kila ninapokwenda naandikiwa panado tu narudi. Kanunue duka la madawa, dawa. Dawa hapa hatuna. Na kati dawa serikali zipo. Kwa nini tunafanywa hivyo?
Pole sana.
Malalamiko yangu ni hayo.
Lakini kwa tatizo ambalo lilikuwa likikusumbua kwa sasa hali ikoje?
Hali yangu bado inaendelea kidogo kidogo, lakini yale matatizo makubwa nilikuwa naumwa kifua, kumbe ndio nikagundulika, nimetibiwa, nimepona. Sasa hivi naendelea na miguu tu.
Pole sana.
Kwa kweli Buza kila mtu analalamika.
Naam, mtazamaji wa TBC1, ukweli na uhakika, bibi amezungumza, na hii ndio faida ya kipindi hiki cha Kata kwa Kata, kipindi tembezi. Kinakwenda katika maeneo husika na kinazungumza na wakazi wa maeneo yao na kuzungumza kero ambazo wanakutana nazo. Serikali imeshatoa mwongozo wazee watibiwe bure, lakini pia watoto, kuna miongozo ambayo imetolewa. Sasa kama mzee anakuja na kila akija hapo anakuwa anaeleza changamoto zake, anaambiwa dawa hakuna, kila siku anapewa panado. Hili halipendezi. Serikali ya awamu ya sita ni serikali ambayo inawajali wananchi wake na inataka kuwatimizia yale yote ambayo wamekuwa wakiahidi. Tuma Dandi, umemsikia bibi ameongea kwa hisia
Nimemsikia bibi, na bibi ni mmoja tu hapa, lakini tunao kina bibi wengi na kina babu wengi ambao wanapata madhila, wengine wanapoteza maisha, wengine wanapata ulemavu wa kudumu hata kwa sababu ndogo sana ambazo saa nyingine tusifikirie tu kufanya biashara biashara, saa nyingine tuangalie hata kutoa sadaka.
kabisa kabisa.
Siko kwenye dini, lakini sadaka ni jambo jema sana ambalo serikali wanasema haina dini, lakini watu wake wana dini.
Lakini pia wewe kama yeyote ambaye amepewa dhamana sehemu ya kuwahudumia watu, vuta picha huyu ambaye anakuja leo Kambaya, ambaye si ndugu yangu, namfanyia visivyo. Vipi kesho ndugu yangu akienda katika hospitali anakutana Daktari Kambaya akamfanyia madhila kama haya, itakuwa namna gani?
Tunapoteza matumaini.
Hakika kipindi hewani,
Kata kwa kata, kipindi tembezi.
kipindi tembezi.
Tuna vijana hapa. Vijana kuna naona wengine wamevaa jezi za timu fulani fulani, sitaki kutaja, lakini watazamaji washafahamu ni timu gani hiyo. Kijana, changamoto lakini pia unataka dira ya maendeleo ya taifa ya 2025 mpaka 50 iweje? Vijana mkaishi mwezini huko, mle upepo, au vijana mfanyiwe nini?
Maana vijana wana msemo wao walikuwa wanasema kwamba bora ukaishi.
Kwa majina naitwa Asmani Maulidi, natokea
Mwanangu. Mwanangu Asmani, karibu mwanangu.
Kidagaa. Na nataka niipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Samia.
Sauti maiki mdomoni.
Ya Mama Samia. Na pia tunataka kipaumbele vijana, angalau hata kama mikopo tupate mikopo. Kwa hasa kwa sababu tunakuwa tunaunda vikundi, tunatuma maombi ya mkopo na mikopo sisi hatupewi. Naona sasa kama fursa za biashara ina maana tukipata mkopo, hata kama tukipewa hata pikipiki, mikopo ya pikipiki tunaimudu kuilipa, tunaifanyia kazi na sisi tunapata angalau hata kaajira. Kama ni yangu ndo kama hayo.
Asante.
Kijana mwenzako hapa.
Kwa majina anaitwa Jafari Abdalla Chilumba. Mimi nina changamoto ya katika maisha yangu nilivyoishi nilishai kupotezaga kitambulisho cha kupigia kura. Kile kitambulisho baada ya kupoteza nikaulizia ulizia, nikaambiwa nianze kwa mwenyekiti, nikishatoka hapo niende. Kweli nikaja kwa mwenyekiti, mwenyekiti akanigia barua, nikaenda polisi kule. Pale polisi kabla kuingia Chang'ombe pale kuna askari ambaye wanakaa katika kabla ya kufika mapokezi nje hapo, akawa ameniita kwa sababu lazima wafahamu ndo. Kwa hiyo nilipoitwa pale nikaulizwa, ehe, una matatizo gani na unafuata nini huko? Nikamwelekeza, nikamwambia bwana, mimi nimepoteza kitambulisho.
Kwa maana ulikwenda kwa ajili ya lost report, kupata karatasi ya lost report.
Ndio, ulikwenda kutoa taarifa kama umepotewa kitambulisho chako.
Ili nipate taratibu ya kupata hicho kitambulisho.
Naam.
Yule askari akanambia ili nikusaidie utoe chochote ili sasa mimi mwenyewe nataka hicho kitambulisho ili nikapate hiyo ajira, afu bado tena nitoe hela nimpe yeye, afu mwenyewe hata hiyo kazi yenyewe, kwa sababu kile baada kwa sababu ni kwa shamba, nilikuwa nalima lima kule, baada ya kulima lima kaona maisha huku nikarudi, kwa sababu hapa ndo nilipozaliwa. Kwa hiyo nikasema ngoja kajitafute town, ndo nikarudi hapa. Kurudi kitambulisho muda huo ndo kishanipotea. Kwa hiyo sasa baada ya kufuatilia fuatilia hivyo hivyo ndo nikaambiwa nitoe chochote ili niende. Na hicho chochote chenyewe nilikuwa sina, ina maana hata yale makaratasi ambayo kanigea mwenyekiti nikaona kama mzigo, nikachana nikafanya maisha yangu mengine.
Sasa hivi umepata kitambulisho cha NIDA
Kitambulisho cha NIDA bado.
na umri wako unakidhi kupata kitambulisho.
Unakidhi kabisa.
Sasa kabla ya uchaguzi huwa kuna namna ya kurekebisha taarifa za mpiga kura zile. Utapata fursa ya kwenda kutoa taarifa zako ili uweze kupata kitambulisho cha kupiga kura. Lakini pia ni muhimu kuwa na kadi ya NIDA sasa hivi. Kipindi kile kabla kadi ya NIDA ilikuwa ndio cha kupiga kura ndio kinatambulika. Sasa hivi kinatambulika zaidi ni kadi ya NIDA ili uweze kutambuliwa, uweze kupata hiyo ajira. Kwa hiyo anza sasa kufuata, utaonana na mwenyekiti hapa, atakupa taratibu namna ya kufuata ili uweze kupata kadi yako ya NIDA. Naam. Kina mama mna changamoto gani? Mbona msemi? Uchaguzi wa serikali za mtaa nyinyi kwenu vipi?
Nitoe tena shukrani kwa maana nyingine tena kwa wenzetu wa TBC1 na uongozi mzima wa TBC1. Lakini mimi nianze na kwamba hoja yetu ni kwamba utamtambuaje kiongozi mzuri ili upate nafasi ya kumchagua na kadhalika. Na nafikiri ndio hoja kuu. Mimi nianze kusema kwamba Baba wa Taifa wakati wa uhai wake alisema unaweza ukasoma mpaka Ulaya lakini ukawa huna busara na hekima, wewe sio kiongozi mzuri. Unaweza ukavaa kuliko Kambaya ukajitanashati, lakini Kambaya unakaa nyumba ile pale. Nyumba ya pili kuna msiba. Unachofanya Kambaya, unakuja unachangia 100,000, unatoa gari unaondoka. Wewe sio kiongozi mzuri. Unachotakiwa Kambaya ushiriki. Ili wamekaa chini watu wanakula na wewe unakula na wewe unafanya nini, na wewe ndio kiongozi mzuri kupata hisia ya watu. Mikutano unashiriki kama hii, tunatoa mawazo yako. Huyo ndio kiongozi mzuri, Baba wa Taifa alisema. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan kajipa jina, yeye anaitwa Chifu Hangaya. Ndio jina lake la sasa amejipa yeye mwenyewe. Lakini maana yake nini? Maana yake yeye ni yule malkia au mfalme anakwenda kuhangaika usiku na mchana kutafuta riziki mpaka mtu wa tumboni, ndio maana Chifu Hangaya. Kwa hiyo anahangaika, hatulii na anabuni mambo mbalimbali, mara kwenda kwenye huko kwenye wanyama, mbuga za wanyama, mara kwa sehemu nyingine. Kwa hiyo kubwa, kwa mfano sisi mtaa wetu, sisi tunataka tukae tutengeneze dira yetu. Dira yetu sisi kwanza kupata viwanja vya watoto vya kuchezea. Ya kwanza hilo. Hatuna viwanja vya watoto kuchezea. Watoto wanachezea barazani. Hapa ndio uwanja wao mnauona. Haya, naambie kanisa limejengwa, wanachezea wapi? Kwa hiyo la kwanza kupata viwanja vya watoto vya kuchezea. Vipaji vinatoka huku. Lakini la pili kupata eneo kidogo kwa ajili ya shule ya msingi kama tulivyosema pale mwanzo. Hiyo ndio dira yetu sisi kama mtaa wetu. Lakini tatu, ndani ya hilo kuona kama kituo cha afya kinazidiwa, basi tutafute angalau kazahanati kadogo mahali popote ka serikali ili kupunguza ule msongamano unaokwenda kule. Kwa hiyo sasa hivi wanachokifanya kule zahanati, kila ukienda wanakuandikia referral, nenda Temeke, basi ujue ngoma ndio. Ukifika pale wapi Mloganzila, basi ngoma inakwenda. Ndio tunayakuta hayo. Tupate kaeneo kidogo pa kujenga kidogo pa kujenga zahanati au kituo cha afya chochote kibili. Ndio dira yetu inapoelekea. Lakini vile vile ndani ya hilo tupate maeneo yetu ambayo tunajua kabisa haya mitaa kama imekamilika kuweka namba zetu hizi za utambulisho ni vizuri. Kila mtu asiyokuwa na namba hiyo amwendee mwenyekiti wa mtaa, inakuwa ni rahisi. Kambale naambiwa leo utakwenda Buza kwa Lulenge, lakini hapo kwa Lulenge hiyo kata naenda kwenye mtaa wa Kidagaa nyumba namba 16. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, lakini mpaka sasa watu kwenye majumba hatuna. Serikali tunawekea dira tukamilishie namba hizo iwe rahisi sana utambuzi na vile vile tuweke mitaa ambayo sasa hivi juzi tumeunguliwa na moto na pale, lakini tumeambia Wenzetu wazima moto wamekuja, wamezunguka hapa mpaka nyumba inaungua, hawana pa kuingia. Imeungua hapa jirani hapa. Wamezunguka huko, wamezunguka huko. Sasa wanauliza tupaki wapi tupulize huo hayo maji? Mpaka nyumba imeteketea. Baadaye wameunganisha mipira kwa watu kwenye visima vya watu wanakuja anazima nini? Kwa hiyo tuweke mikakati ya mitaa vizuri, magari yapitike, huduma mbalimbali zipatikane na kadhalika. Kwa hiyo pia kwenye dira hiyo. Lakini kiongozi huyu mzuri vile vile pia anawajibika kujiona kwamba kwenye vikao tunakutana naye, anatoa mawazo yake, anatushauri, anatutafutia miradi yoyote, anatutafutia vitu mbalimbali kwenye uwezo wake. Huyo ndio kiongozi mzuri ambaye kila wakati anaokula, lakini sio kiongozi anakaa ili mradi. Si hatutaki bora kiongozi, tunamtaka kiongozi bora. Mimi nadhani niishie hapo. Asante sana.
Asante sana.
Mimi la kwangu naungana sana na mawazo yote, lakini kikubwa mimi nasema sana ulinzi na usalama, kwa sababu hichi ndicho kitachofanyikia kila jambo kiwe kiko sawa. Wa mikopo watakuwa wako salama au hivi, kutii sheria bila shuruti. Na tukiyafuata haya kwenye miongozo ya kila kitu, ina maana kwamba barabara, maeneo ya kuishi, miradi yetu, kila kitu kitakuwa salama. Mimi hichi nimekiona kikubwa sana, na kama alivyosema tumsifu Mama Samia kwa sababu yeye ni mama, lakini kiukweli kabisa anayoyafanya leo hii hapa TBC tupo nanyi mtaani, lakini mwanzo tulikuwa tukisikia tu kwenye TBC Taifa Habari basi, lakini sasa hivi haya ni matunda mama. Kwa hiyo mimi nasema kwamba TBC asanteni sana, tunawashukuru sana, tunawapenda sana, karibuni sana Kidagaa.
Asante sana.
Mimi hizi shukrani za TBC nazipokea kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania, Daktari Ayubu Rioba Chacha. Hili ndio jembe letu. Jembe au nyundo?
Vyote.
Jembe linalima, nyundo inagonga misumari.
Vyote, mkulima na mfanyakazi.
Mtazamaji, tulikuwa tunamalizia kipindi hiki kwa porojo kidogo, lakini zenye mashiko. Tuko na jamii ya watu wa Buza kwa Kidagaa jijini Dar es Salaam, ni katika wilaya ya Temeke.
Kwa Kidagaa.
Tumebarikiwa hapa kufanya vipindi vitatu vya kata kwa kata, na hiki tulikuwa tunamalizia kwa ajili ya kuangalia dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 25 mpaka 50. Nilifungua kipindi, Kambaya anakuja kukifunga.
Na namna hiyo tukushukuru sana. Kwanza tuwashukuru wakazi wa Buza Kidagaa kwa kutupokea TBC na kuzungumza kero zenu, lakini pia viongozi kusema namna gani mtatatua kero hizo, lakini pia tukwambia kwamba endelea kutazama TBC1 ukuwe na uhakika. Kipindi hiki tembezi kila siku kiguu na njia kutazama kero za wananchi na kwa namna gani basi kero hizo zitatatuliwa kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana kero ambayo inatolewa kwa kiongozi ambaye tuko naye katika eneo hili husika ikawa ziko juu yake hawezi kuzishughulikia, lakini pia zitafika kwa viongozi wa ngazi za juu kuona namna gani basi watazitatua. Mimi ni Maulid Kambaya na hii ni TBC1, sehemu pekee iliyojisheheneza ukweli na uhakika. Endelea kutazama mengi mazuri ambayo yanafuata. Uwe na siku njema.